Hakula, wakamchukua wakamweka pingu. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake, kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, katika X. Sasa nikauliza ni boss gani? Wakasema huyu Bwana Sigei akaniambia kwamba mzee, usiongee maneno mengi, wewe tufate police station.
Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, siku ya leo ni siku ambayo watu wengi wamepata kukashifu sana serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni baada ya mwanabloga ambaye anajulikana kama Robert Ojwang kupata kufichuliwa kana kwamba amepata kufariki dunia baada ya kupigwa na kifaa butu kichwani. Habari hizi zimepata kuidhinishwa na ofisa wa pale Central Police Station ambayo inapatikana katika kaunti ya Nairobi, na watu wengi wamepata kuonelea kutuma risala za rambirambi, huku watu wengi tofauti tofauti wakizidi kuomba hatua ichukuliwe dhidi ya afisa ambao walikuweko pale. Naam, watu wengi wangekuwa wakiuliza Robert Ojwang alipata kufanya kosa gani au ni jambo gani lililompelekesha kufikishwa pale Central Police Station. Naam, inasemekana kana kwamba Robert Ojwang alikujiwa na watu ambao hawakujulikana kupata kukidnapiwa katika makazi yake ambapo walikuwa pamoja katika ukumbi wakiungana na baba yake mzazi na familia kwa ujumla. Naam, hivi sasa habari zinazotufikia ni kana kwamba babake mzazi amepata kufika katika police station ya pale Central na kupata kudhibitisha kana kwamba mwanaye amepata kuiaga dunia, na hivi sasa anaomba taifa kwa ujumla kupata kuidhinisha na kuhakikisha kana kwamba hatua za kisheria zimepata kuchukuliwa hivi sasa. Naam, tupate kupatana wakati ujao kwa habari zingine murwa kabisa.
Njia maana wamemweka katikati, moja mbele moja nyuma, yeye amekaa katikati. Mimi nikachukua pikipiki pamoja na kaka yangu ile ambayo tulikuwa tunakula pamoja, hata sikuosha mikono, kashika njia, hata kuko kula sikumaliza kula, tukafuata huko Mawego. Tulipofika huko tukapata Madam OCS pamoja na wao akiwa anahojiwa hapo, na wao wakasema kwamba huyu kijana wamekuwa wamemtafuta, kuna mwingine wamemshika kutoka Kisii na wanaharibu jina ya bosi wao kwamba ni mfisadi. Sasa tunaenda naye Nairobi, na jambo ambalo wangeshauri ni kwamba mimi nifuate kijana wangu. Sasa nikaanza kushauriana na nikapeleka ujumbe kwa babu yao yuko na nyanya yao, tukaanza kushauriana kama boma, kwa sababu ameenda. Tukaafikiana kwamba mimi nipande gari usiku. Sasa wakati wako katikati ya barabara wanakuja, nikamuuliza, je, uko sawa? Kaniambia wanakuja wako barabarani. Nikamwambia wewe jitie moyo, mimi tayari ninapanda gari. Nilipata gari ya saa 3. Hapo saa 3 niliongea naye nikamwambia mimi napanda gari naja. Akaniambia hebu ambia afisa wa polisi kama unaweza kuwasiliana na wao ya kwamba wasiniweke mahali ambapo nitakosa hewa ya kupumua. Maana unajua shida yangu, mimi niko na shida ya asthma. Kamwambia nitajaribu. Nikajaribu kumpigia simu yule aliyenipatia simu, hakunijibu. Sasa namba ya yule mwingine anaitwa Sigei sikupata. Ikabidi niwasiliane na mwenzangu ambaye ni bibi yake ambaye alichukua namba ya Sigei. Nikamwambia hebu nipe namba ya Sigei niongee naye ili niweze kuwasiliana naye hapo usiku. Nikapiga simu haikupokelewa. Nilifika hapa Nairobi saa 10:24 alfajiri. Kufika pale mahali nikangoja kuche ili niweze kutembea kuja huku. Nilipofika hapa, kulipokucha nikafika hapa. Saa 1 ilinipata mimi niko hapa. Nikajitambulisha kwa OB, nikauliza, nikaomba Kutaka kumwona kijana wangu asubuhi. Wao yule afisa niliyempata pale akaniambia kwamba wewe subiri kidogo, bado watu wanahesabiwa. Baada ya kuhesabiwa utahudumiwa, kaa tu hapo. Nikakaa, baada ya kama nusu saa tena narudi na hamjamaliza, akaniambia mzee, subiri utahudumiwa. Baada ya nusu saa ilikuwa sasa ni saa lizima. Nikarudi tena. Niuliza sasa mimi tokea masaa hayo mpaka saa 2 inaelekea na nusu. Sasa mkubwa akatoka huko ndani na sikumfahamu, maana yeye ndiye amenipatia mwelekeo, akaniambia kwamba bado tunashughulikia hesabu za watu hapa ndani na kufanya usafi. Wewe rudi ukakunywe chai, alafu utarudi muda wa kama saa 4. Ukija basi tutakutolea mtoto wako umuone. Basi nikarudi huko, niliporudi huko kakaa kuelekea saa 4, nikarudi hata sikukula huko. Nilikuwa nahisi wasiwasi sababu sijamuona, nimekuja asubuhi inaelekea saa 4 sijamuona. Tokea hiyo jana sikula mpaka saa hii. Habari nilizopokea baada ya kuingia hapo saa 4 na nafikiri kama dakika 10 ni kuja kuitwa na chaplain wa hii station. Nikaona wale walioshika mtoto wangu watu wa
Naam, habari hizi zilipata kumfikia kiongozi wa upinzani ambaye ni Rigathi Gachagua, na hatimaye hivi ndivyo Rigathi Gachagua alipata kusema. Baada ya usemi wake, Rigathi Gachagua alipata kumhakikishia William Samoei Ruto kana kwamba ifikapo mwaka 2027 hatakuwa akifungasha virago zake kuelekea nyumbani Sugoi. Tazama video hii yake Rigathi Gachagua kisha usisahau kusubscribe.
Huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Si lazima tumtafutie haki yake. Nani kuambia wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano. Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert, utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha, si ndio? Gen Z mpo? Muko tayari? Tuungane pamoja, tufukuze huyu Kasongo.
Up with the station, and if the boy is taken to court, then now we follow it up from court. Today again, while I was in church, he called to inform me that he had come to Nairobi to make follow-up of the arrest, and confirmed that the boy has died at the police station. It's quite unfortunate because the offense that they were informing me that the boy was being investigated for related to alleged media publication on Twitter. That is really not something that I would expect that would lead to somebody losing his life. It does really not matter what the offense is, even if the boy had killed somebody or murdered people, because there is the law. We would have expected that the boy be brought to the station, processed normally, and taken to court on Monday and charged and stand trial. If he's guilty, he will be punished according to law. Causing people's death in the police station like this or wherever is really against the law, is really against the constitution, and it is quite unfortunate. It is really quite unfortunate, and this is a matter that will not be left to lie like this. It must be investigated so that the truth about what really caused the death of this boy be revealed.
Hey.